Shida ilikuwa alikuwa anarukaruka nje, kurukaruka nje nikagundua ako na ugonjwa, halafu nikamsamea. Kutoka arudi, tukiwa pamoja tulipatikana tuko wote, tuko positive wote, tukakubali, tukaanza dawa. But sasa watoto wenye nazaa wako tu sawa, nafuata tu masharti, watoto wako sawa. But sasa ni mimi nikajikubali, basi kitu imeniuma, bado anarukaruka, si mtu wa kukaa pamoja. That's what I don't like.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, tuko hapa na mrembo, tulikuwa nataka tupige naye story, atuelezee maybe kwa ndoa yake na kwa relationship yake ya last nini ilifanyika, ndio in case kama uko hapo nje we can get some lesson ndani na tujue maybe how to handle things na pia to learn lesson through story yake. Bila kupoteza time, director, tuletee guest bana.
Saa hii niko na mtoto wa 7 months. Kupata huyo mtoto venye nilishika tu mimba yake hivi tena nikaona ni kama amechange, yuko venye alikuwa, ako venye alikuanga yani kabisa. Sasa nimwambia hapana. Kutoka mimba ikuwe mwezi mmoja hajaionekana, hajaishughulika, hata mtoto hajai muita jina. Mimi ndio nashughulika na hao watoto wote peke yangu. Mimi ndio mama, mimi ndio baba. Sasa hii nilimwambia move on, venye ali move on juu alikuwa ameoa mwanzo, kurudi nikamsemea tena, bado ako na ile tabia tu ile ile bado. Basi sasa nikamwambia hapana, penye imefika it's over, staki kabisa. That's why nimekuja niconnectiwa na mtu mwenye ako seriously kwa relationship.
So unasema mlikuwa na yeye?
Yeah.
Ehe, mko na watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Uko na watoto watatu. Umesema uko na mtoto wa 7 months.
Niko na mtoto wa 7 months, first born form 4, anamaliza form 4 this year. Second born msichana ako class 7. Third born ndio huyo sasa mdogo.
So ni nini ilifanyika maybe hiyo story ilifanyika maybe shida ni gani?
Shida ilikuwa alikuwa anarukaruka nje, kurukaruka nje nikagundua ako na ugonjwa, halafu nikamsamea, tukaishi kuishi kufika mahali akaanza kurukaruka tena, ako hapa ako pale. Nikamwambia hata kama uko na ugonjwa inafaa uaccept na ukae ujilinde. Akusikia. Sasa bado tena akaanza kurukaruka, tukaamua tukaachana. Kuachana nikamaliza 10, nimemaliza 10 years tukiwa akiwa tu kando kando, tukiwa kando kando. Sasa tena tukakuja tukarudiana, ndio tena amenipea huyu mtoto mdogo. Venye nimepata huyu mtoto tena bado ako na ile ile the same same behaviors. Na nikasema hapana, it's over. Ndio maana nimesema wache ni move on, at least nipate mtu ako serious, ni move on penye nilikuwa naishi nikahama, sitaki mambo yake kabisa.
So unasema alienda kuhanyahanya akarudi na ugonjwa maybe
Nini ukimwi.
Oh, alienda wow, alienda nje na akarudi na ukimwi. So kutoka arudi maybe we uko aje?
Kutoka arudi tukiwa pamoja tulipatikana tuko wote, tuko positive wote, tukakubali, tukaanza dawa. But sasa watoto wenye nazaa wako tu sawa, nafuata tu masharti, watoto wako sawa. But sasa ni mimi nikajikubali, basi kitu imeniuma, bado anarukaruka, si mtu wa kukaa pamoja. That's what I don't like.
So tuseme bado anaenda nje na hiyo nje ni huenda anaambukiza wengine bado.
Ukuenda nje anaambukiza, na unajua tena ukirukaruka hivyo hauwezi ishi miaka mingi, utakufa haraka. Sasa mimi sipendi hivyo.
Akikuoa ilikuwa tu sawa, like alikuoa kama hana.
Na tukiona alikuwa tulikuwa tu sawa, hatukuwa nayo.
So after ameenda akaanza kuhanyahanya ndio akapata ugonjwa.
Ndio akaleta ugonjwa.
Wow. Guys maze, it is so sad, eh? Ni kitu ingine mbaya sana, uko kwa ndoa ama uko kwa relationship, unaenda hapo nje unaanza kuzunguka, alafu unapata ugonjwa, unaletea mtu mwenye innocent. Unaona kama mrembo hapa, jina Angela, yako innocent, bwanake naye anaenda anahanyahanya, anaenda huko nje, anaenda anachukua ugonjwa, anakuja anamletea.
Anji.
Unaona sasa, I see vizuri by the way, it is so sad. Kama uko hapo nje maze, ukijua wewe ni mgonjwa, heri uambie mtu mimi ni mgonjwa, alafu mkipatana mnajua venye mnasaidiana. Ama maybe uende uanze kuhanyahanya upate ugonjwa, usiletee bibi bana, ambia bibi iko hivi na hivi, nimeenda nje nimemess na nimepatwa na HIV. So tunaweza kaa chini tuone, mnaweza kaa chini muone how mnaweza solution hiyo that nini. So from there kutoka hiyo time ukarudi, mkapata mtoto mwingine. Saa hii sasa uko peke yako.
Sasa niko peke yangu.
Ye naye ana communicate maybe hata kutafuta?
Hapana, venye alinipea tu mimba, nikagundua niko na mimba, nikasema it's okay, sitatoa, nitazaa. Juu nilikuwa natarajia, nilikuwa nataka at least mtoto kijana. Juu niko na wasichana wawili. Ah, yeye akapotea, nikasema it's good. Akaenda, mimi mwenyewe nashughulika na I'm comfortable.
Oh, from there akaenda na hajairudi.
Yeah, hajairudi.
Wow, it is so sad by the way. Guys maze, kama uko hapo nje unasikia venye Angela anasema. Angela alikuja show yetu. We do another show kama hujao show yetu inaitwa Connect. Tuna connect wasee wenye wako single. So Angela alisema alikuja anataka mtu. So hii story yake tukasema tupige na story kando, tuongeongee at least tuelimishane. Mtu kama unajua wewe ni mgonjwa ni vizuri unaambia mwenzako, mnaona venye mnasuluhisha solution juu unajua, I'm sure ungejua bwana ako hivyo aungekubali maybe akuambukize.
Yeah.
So it's good maze, na tusaidiane bana, eh? Na pia kama uko hapo nje uko na story, a touching story, ama uko na story pia unataka tushare na sisi, unaweza inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesema ndio maze, niko na story nilikuwa nataka tushare kidogo, ama niko hapo nje nimeona Angela ameweza, uko maybe pia uko in a situation yenye mnaweza kubaliana na yeye na muendelee na maisha, ni kuconnect na nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe uko na any last word ama?
Sina any word but naomba tu Mungu anipee mtu mwenye tunafanana naye kwa status. At least tusaidane hii maisha.
Wow, pate ule mtu mwenye, na sisi pia tunakuombea na utapata mtu. Kwa show yetu ile ya Connect, watu ni wengi, huwezi kosa mtu.
Eh, sawa.
Pia sisi pia tutakuombea na tunashukuru pia kuwa open na kushare your story na sisi. Si ni wachache sana wanajitokezanga by the way kushare their stories. Thank you na tutakuombea utapata mtu.
Amen.
Guys, mazen, it has been good. Kama uko hapo nje, subscribe on our YouTube channel. Kama uko na story ama unataka mtu, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.